Maendeleo hayataletwa na kurushiana maneno.
Matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusu utendakazi na mivutano ukionekana kuyeyusha nyoyo za baadhi ya wabunge ambao walikuwa hima kuunga mkono mswada wa kumtimua Waziri Ngilu, mswada uliokuwa umepigiwa upatu na mbunge wa Eldas Adan Keynan.
Sisi hatuungi mkono hiyo mswada ya kumwondoa Bi Charity Ngilu ofisini.
Kiongozi wa Jubilee bungeni akiashiria kujitenga kwa muungano huo na mipango ya kumtimua Ngilu. Sasa inaonekana kana kwamba Keynan atalazimika kufikiria vingine au kuweka bidii ya mchwa ili kuwarai wabunge angalau 87 kumuunga mkono ili mswada huo upate nafasi ya kuwasilishwa bungeni. Inaarifiwa kuwa hadi sasa ni wabunge chini ya 40 wanaounga mkono mswada huo. Japo Ngilu kwa sasa anaweza kufuta kijasho chembamba kilichokuwa cha mtoka na kukalia kiti chake cha uwaziri barabara baada ya kuokolewa na ubabe wa Jubilee bungeni, chuma chake kingali motoni.
So Bi Charity Ngilu awachane na maneno ya siasa, awachane na ile vile mambo ilikuwa inatendwa zamani.
Kikatiba, waziri anaweza kuachishwa kazi kwa kufutwa na rais, kujiuzulu au kupitia bunge. Bungeni, sharti mswada huo uungwe mkono na angalau wabunge 120 na jopo la watu 11 kuundwa, mswada huo ukipitishwa ili kuchunguza swala hilo na kutoa mapendekezo kwa rais. Lakini la muhimu kwa Jubilee ni kuwa ukiukaji wa sheria ambao Ngilu alitekeleza urekebishwe.
Mapendekezo na mabadiliko katika wizara yake aliyoifanya aisahishe na afutilie mbali ile gazette notice.
Keynan ametoa sababu sita za kumtaka Ngilu kutimuliwa zinazohusiana na ukiukaji wa katiba kwa kujitwika mamlaka ya kuunda afisi ambazo hazitambuliwi na kuchukua mamlaka ya Tume ya Kitaifa kuhusu Ardhi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.